Bei ya mkate ikipanda, unity haisaidii kupunguza hiyo bei. Sisi tunataka sasa, kwa sababu mliona 2017, 2022 Mheshimiwa William Ruto alikuja, tukakaa chini sisi Waluhya nusu tukaenda kwa mrengo wa Mheshimiwa William Ruto na nusu wakaenda kwa mrengo wa Raila Odinga. Sasa hivi mrengo wa Raila Odinga umeleta wale Waluhya wengine katika hiyo mrengo wa William Ruto. So we have no problem of unity any longer. Ile shida tumekwanga nayo ya Musalia haezi ongea na Wetangula, Wetangula haezi ongea na Oparanya. Sasa wote wako kwa nyumba moja. Sasa there is no need of talking about unity. Now we want leadership of accountability. Tunataka tujue sasa muko hapo. Ile unity mlikuwa mnatafuta, tuko hapo. Sasa yetu ya Waluhya ni nini? Na mimi nimesema kwamba tunataka tukianza hii financial year hii mwaka, mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA. I have taken a risk kusema kwamba hata kama wamepakua chakula pale kwa meza, niache hiyo chakula pale kwa meza, nikuje kwanza tusemezane na nyinyi. Tusianze kukula hiyo chakula pale kwa meza na hatujui yetu ni ngapi kwa hiyo meza. So mimi nimekuja hapa leo kupropose kwamba tafadhali, for the first time we have an opportunity to have leadership that is accountable to our people. We are proposing that in 1 month time tunataka tuwe na mkutano ambao tutaleta sasa big screens kubwa hapa, tuwe tumewaandikia kwamba kwa hii mwaka projects ambazo tuko nazo ndio hizi. Kwa hii mwaka pesa ambayo imetengwa ya Western Region ndio hii. Alafu tuambie Musalia, Wetangula, Oparanya ambao ndio viongozi wetu, we keep them on toes. Tuambie kwamba December tunaleta Waluhya wote hapa Bukhungu Stadium, mtuambie progress ya hizo projects zimefikia wapi. So Mheshimiwa Natembeya, I am proposing that on 31st August, mwezi ujao, tukutane tena kule Bungoma, lakini tusikutane kusema siasa, tukutane na list ya projects. Wetangula, ukikuja kule kwa hiyo mkutano, tunataka utuambie yetu iko wapi. Yetu. Because hatutaki tu muende baada ya kura imefika 2027 imefika tena mkuje mtuambie tuungane pamoja ndio watu wawili watatu wapate kazi. Ama mimi naongea vibaya jameni? Ama nimetoka kwa reli jameni? Hata mimi kama Cleophas Malala, mimi ni katibu mkuu wa chama tawala. Nataka nikikuja hapa nyumbani niulizwe, wewe unakaanga na rais, wewe umetuletea nini? Hii mambo ya kuita siasa, tunakuja tunakutana, tunatumia numbers zetu, tukifika kule tunakuja tena tunaanza tena siasa ingine. So that is why mimi nimesema vile tunaunda serikali mpya, tu retreat kidogo kama Waluhya, tushikane. Mimi ukweli wa maneno, mimi nimeona kwamba tuko na constituencies zingine kule Nairobi. Mliona pale kwa gazeti constituency kama Kikuyu constituency ambayo inaongozwa na leader of majority iko na barabara ya 1.4 billion Kenya shillings. Ningependa kujua Kikuyu constituency 1.4 billion, Lurambi constituency iko na ngapi? And you see, you need leaders who are courageous to speak out these things. Na mwisho, sisi tumesema ya kwamba mkutano huu sio wa kutafuta kura. Mtu asikuje kusimama hapa leo kuja kusema kwamba mimi nataka kukuwa sijui senator, mimi nataka kukuwa sijui governor. Mimi nimesema kwamba we suspend our personal aspirations for the development of our people. Na mwisho kabisa, vile vile tumesema kwamba tunataka tujue wakati tunapata nafasi za kazi kama jamii ya Waluhya, wakati tuna promote walimu wetu, wakati tunaandika majeshi, wakati tunaandika prison warders, tujue yetu ni ngapi. So Mheshimiwa Natembeya, wewe ndio ulianzisha mchakato huu, mchakato wa kusema kwamba we want leadership of accountability. That is why leo nimesema tukuje leo hapa tusikie wananchi wanasema nini. So tafadhali ukiitwa hapa kuongea, usiongee maneno ya siasa, usiongee maneno ya matusi. Let us respect our leaders. Hata Musalia Mudavadi yeye ni kiongozi wetu, Wetangula ni kiongozi wetu, Oparanya ni kiongozi wetu, but tuongee maneno ambayo itafanya maendeleo ikuje hapa Western Region. So jameni, hiyo ni agenda mbaya kweli? Wangapi wanaunga mkono hiyo agenda? Nataka kuweka swali. How many people are of the opinion that we adopt the agenda that I have explained to the people of Mulembe? Will as many as of that opinion say aye? Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Bas, sasa mimi nataka sasa tutafute, tusikize viongozi wa mashinani. Hawa wataongea, ndio viongozi wa siasa waongee. So tumesema kwamba Yusuf, sasa tunataka tuanze haswa na ile group ambayo iko na maneno mingi, imewafinya kwa kifua. Tumesema tuko na groups mingi sana hapa. Tuko na wazee, tuko na viongozi wa dini, tuko na wanabiashara, lakini muhimu tuko na Gen Zs ambao wako hapa. Tungependa tusikie maoni yao. Tuko na wamama, hata kuna wamama Gen Zs. So tuko na vijana watatu ambao ningependa wakuje waongee hapa kwa niaba ya Gen Zs. Wamejichagua, wako na maneno wangependa kutuongelesha. Leo ni siku yetu ya kusikiza. Ningependa kuita Gen Z mmoja hapa anaitwa Spearman. Spearman akuje atuongeleshe, afatwe na msichana anaitwa Eshitera pia wakuje hapa, alafu Tarik akuje so that tuanze mkutano wetu. So mnasema tuanze na Spearman. Okay, Gen Z, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Mheshimiwa Natembeya anasema kwa hii agenda ako na one more agenda angependa kuongezea kabla mkutano uanze. Situpatie Natembeya nafasi. Haya basi, tukaribishe Gavana Natembeya. DJ atupatie mziki mzuri sana, atembee nayo lakini asianguke nayo. So.